Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu katika kipindi chetu Darasa Huru, mahususi kabisa kwa ajili yetu sisi wanawake na wewe mdau wa wanawake. Nikukaribishe tushare pamoja yale ambayo tumekuandalia siku ya leo, yako tayari mezani hapa kama unavyoona. Niko na wanawake wa nguvu kabisa, tutakwenda kujadili mada inayohusu swala zima la mwanamke anatumika vipi katika kukuza na kuinua kipaji cha mtoto. Wewe ni baba, ni mama, lakini ni mzazi pia na mlezi. Je, unatumika vipi katika kuhakikisha unakuza ama kuendeleza na kuinua kile kipaji cha mtoto wako? Niite Eve Anton Kazimoto ama Woman of Grace, niko hapa kwa pamoja na wewe, lakini bila kusahau tuko na udhamini mkubwa wa John Baptist. Hawa ni wamiliki au wana shule ya sekondari inapatikana hapa Boko Basi haya. Basi bila mtoto wako wa kike aweze kupata elimu inayofaa, maana ameambiwa mpe mtoto elimu, maana elimu ndio kitu pekee ama ndio urithi pekee ambao hataweza kusahau hata pale anapokuwa mzee. Karibu. Habari za leo akina mama wazuri?
Nzuri.
Nzuri, habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu bila shaka na nyinyi mpo salama.
Hatujambo.
Tunamshukuru Mungu.
Naona basi kuona mwanamke anatabasamu manake mambo ni mazuri.
Haswa.
Haswa.
Basi tuwe huru.
Asante.
Haya, dada Agripina Malia, nikianza na wewe pale. Mimi nimeanza leo kukuchokoza wewe.
Karibu sana.
Tuna mada yetu kama inavyosema, mwanamke anatumika vipi katika kuhakikisha anaweza kumnyanyua ama kumuinua mtoto wake katika swala zima la kipaji. Kwa sababu wako baadhi ya wazazi hawaamini katika vipaji. Wengine hawako tayari kutoa support, wengine wanaona kama hivi vipaji labda ni uhuni au nini, na kitu tunaona watu wanatoka kimaisha kupitia sanaa mbalimbali, wengine ni wachezaji mpira wakubwa, wengine ni waigizaji wakubwa, wengine wanamuziki wakubwa na wanapata mafanikio. Na wengine pia wana sanaa iko katika upana zaidi, wanachora, lakini wote wanafanikiwa. Wewe kama mama, hili limekaaje kwa upande wako? Karibu.
Mimi kama mama, ili kukuza na kuinua kipaji cha mtoto ni kumfundisha kumwomba Mungu ili aweze na kumtegemea, aweze kutumia kipaji hicho vizuri kwa umakini na kumtia moyo, kumfundisha pia faida ya kipaji hicho na kumwendeleza kielimu.
Okay.
Mithali 4 inasema mshike elimu naye hata kuacha aende zake.
Karibu mwingine.
Kila mwanamke ni mwalimu na mlezi. Katika kuinua na kukuza vipaji vya watoto wetu, ni vizuri sana wamama tukawa karibu na watoto wetu, kuwasupport kwenye vile vipaji walivyo navyo. Tunamsapoti ili na kumpa moyo ili aweze kufikia hiyo ndoto yake, hiyo kufikia hilo lengo. Yaani tuwe mstari wa mbele kina mama, na ninatamani wamama wote tuwasapoti watoto na sio ile kwa kuwakanusha. Kwa mfano, naweza kukuta mtoto anapenda kuchezea chezea magari au anatengeneza tengeneza vimiti au udongo udongo, naambia nisikusikie au nisikuone unafanya kitu hiki. Au unapita mahali anamuona mtu aliyevaa nguo nyeupe, labda ni trafiki labda au hivi ni daktari, anakuambia mimi natamani kuwa kama, unaambia we nitakukata masikio yako.
Trafiki, askari barabarani.
Tusifanye hivyo, tunakuwa tunaua vile vipaji, alafu tunawawekea kitu kingine tofauti kulingana na sisi tunavyotamani mtoto awe. Unatamani mtoto wangu awe sijui engineer fulani au sijui awe daktari, lakini kule yule mtoto hakikuwa hicho. Kwa hiyo unakuwa umezima ile ndoto yake, umeua kile kipaji chake. Sawa, umeleta kingine, lakini sidhani kama atakifanya kama kinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nafikiria wamama hapo tusimame kwenye nafasi yetu nzuri Mungu aliotupa. Sisi ni walimu, sisi ni walezi jamani, waelimishaji, eh?
Wawezeshaji.
Tuwe karibu, tuwasaidie hawa watoto wafikie hizo ndoto zao. Wataziishi vizuri, watafanya vizuri, utakuwa na output nzuri sana ambayo itasaidia taifa letu, itatusaidia na sisi kiujumla.
Karibu Yasinta Malisa.
Katika hii mada tukitambua kwamba mama ni mwalimu na ni mlezi, kwa hiyo ana majukumu mengi katika kukuza kipaji cha mtoto wake au watoto wetu kwa kifupi. Pamoja na yote hayo, mtoto katika kile kipaji chake baada ya kukitambua na kipaji fulani, tunaenda mbele za Mungu pia kukiombea kibali ili kiweze kudumu na aweze kukifanyia katika matashi mema. Pamoja na yote hayo basi, usimkatishe tamaa zaidi ya kumwombea, kumpa moyo, kumpa maelekeo mazuri, kumfundisha kukwepa makundi mabaya mabaya ambayo yatamfanya mwisho wa siku asiweze kutimiza yale malengo yake ya kile kipaji chake. Vingine pia katika jamii yetu tuendelee kuona kwamba watoto wengi wanakuwa na vipaji, lakini wazazi sisi tunaweza kuwa ni vikwazo vya ile vipaji vyao. Kwa mfano, mtoto anapenda muziki, lakini kumbe kile ni kipaji na mwisho wa siku kitampa mafanikio ya maisha yake. Mafanikio ya maisha sio lazima tu uingie darasani upate degree, PhD, sijui nini. Hata ule muziki ni kipaji cha kuzaliwa. Kwa hiyo anaweza kwenda nacho na katika kukitekeleza, basi ndani ya humo humo atasoma, atapata kile ambacho kitafikia kiwango kile ambacho kinastahili kufikiwa.
Okay. Na tumeshai kuona mara nyingi sana katika familia zetu tunazoishi, tumekuwa baadhi ya wazazi wana tuseme ni fikra potofu.
Yes, imekuwa ni fikra potofu.
Na ni hasa ni kwa nini wazazi tunakuwa hivi?
Labda mimi niseme kwamba kutokuelewa au labda mtu sijui niseme anakuwa aliwahi kuona, labda aliwahi kuona mtu fulani anayejenga, labda hakuwa na mafanikio, au anaona kwamba mtu kuwa mwalimu au kuwa daktari, hapana, mimi nisingependa, ningependa kitu fulani. Lakini hafikirii kwamba mtu kuishi ile ndoto yake, kile Mungu alichomjalia, yani kile alichonacho ndio vizuri zaidi kulikoni hiki unachotaka kumwekea kwamba afanye hiki. Yaani inakuwa kama dhana potofu fulani hivi, au niseme kutokuelewa, sijui niseme kutokuelewa vizuri, kutokuwa na mang'amuzi mazuri, au kutokumwelewa mtoto pia vizuri. Mtu anaweza akashindwa kuelewa kipaji cha mtoto wake vizuri. Vyote hivyo vinaweza vikaingiliana na vikasababisha kitu kama hicho.
Tumeshaona mara nyingi kunakuwa kuna hata kuna shule pia za vipaji. Unaona wenzetu kwenye nchi za wenzetu ambao wameendelea huko, unakuta mtoto labda anapenda sasa labda kutengeneza magari, kutu unakuta yeye yuko busy na mambo ya magari na manini, lakini wanaamua kumsupport mtoto katika kile kitu anachokipenda. Baadaye anakuja kuwa engineer mkubwa sana, anaunda magari na nini. Lakini kwa nini kwa sisi baadhi yetu wazazi hatuamini katika hivyo? Lakini pia tunashukuru serikali imefanya jambo kubwa, kuna mtaala wa sanaa upo na shuleni tunaona watoto wanafanya kuanzia primary, nadhani kuna study za kazi, wanafanya sanaa mbalimbali. Nia na madhumuni ni kwamba mtoto asiwe akabweteka tu baada ya masomo ya darasani ya theory, basi katika practical kuna vitu vingi vya kufanya apart from vitu vya darasani. Lakini kwa nini wazazi hatuamini?
Ni kwamba hatuko na upeo wa Mwenyezi Mungu, kwamba kumwamini Mungu, maana kipaji kinatoka kwa Mungu, karama inatoka kwa Mungu. Sasa sisi kama tuna ile mioyo ya kiubinadamu kuamini mtoto huyu akienda kusomea labda umakenika au injinia hatavuka, unatumia nguvu zako wewe mwenyewe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye ndo aliyemuonyesha mtoto kile kipaji. Inajapendelea, inaelekea kwamba unapomkosesha kama ni injinia ukamwambia nenda kwenye ufundi wa makenika, tayari umeshampoteza, tofauti na kile ambacho alipozaliwa tayari kile kipaji kiko kwenye moyo wake kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini then kama tungekuwa tunakumbuka kwamba huyu ana kipaji hichi, ngoja nijitahidi kama mzazi, kama mlezi, ni mpe moyo na matumaini aendeleze hicho kipaji chake na kumsukuma na kumtumania Mwenyezi Mungu kwamba atavuka siku moja. Sasa kwa sababu tunadharau hilo, na sio kudharau kwamba ni kutokuona mbele. Baadaye anajaingia kwenye sehemu nyingine anajakwama, na wengine najua kwa wazazi wengine wanasikitika baadaye. Laiti ningejua ningemruhusu akaenda kwenye ile fani yake aliyokuwa anataka kule mwanzo.
Lakini hapo umeshachelewa, umeshamharibu mtoto, umeshamvunja moyo, hakupata support ya mzazi, ulimpeleka kwingine ambapo asikotaka, na ameenda kwa shingo upande, kwa malalamiko, nimekuja tu kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya walezi, sasa nifanyeje, nije tu kuheshimu. Kumbe lakini kitu chake, yani moyo wake ulikuwa unalenga sehemu fulani. Kwa hiyo ni sisi wazazi pia tuweze kuiangalia kwa undani zaidi. Unapomwona mtoto ana kipaji hiki ni cha karama labda ya upadrisho, padri au sister, muombee kile kipaji kiweze kupata nguvu, kiweze kupata kibali zaidi kwa Mwenyezi Mungu, aweze kusonga mbele na kile kipaji. Nyinyi mkiwa mko nyuma yake na nyinyi mnamuombea, mnampa elimu na kumsupport aweze kuvuka.
Ninge ninge majuto ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Mjukuu.
Ninge inakuja baada ya
Baada ya ameshaharibika mtoto, ameshaanza msiko, basi kwa hiyo inabakia sasa umeshamtia mtoto hasara.
Ningelijua, ningelijua ngea itangulia hata siku moja.
Ishaharibu.
Nishaharibu.
Na tumeona baadhi ya familia nyingi.
Nyingi sana wanasikitika.
Kwa kujazia ndugu mtangazaji, niseme pia utandawazi nao umechangia. Kuna swali umesema serikali inajaribu kutengeneza vyuo, shule zenye kufanya kazi za mikono na nini na nini. Lakini katika enzi zetu za kusoma kulikuwa na hiyo sayansi ya jamii, sanaa.
Sanaa.
Sana.
Kuna vipindi vile vya sanaa na wengi wameibuka navyo kwa kipindi kile, sijui sasa hivi.
Kwa tunafanya kukari.
Ehe, na
Na nidoe.
Nani domestic
Mapishi, kushona,
domestic science, I mean ile
yeah.
cherehani nini.
kushona nini nini, na mtu anapata cheti kabisa, diploma ya needlework.
Sasa hivi sidhani kama.
Kabisa.
Needlework.
Yaani tukirudi mapumziko tutaongea hilo sasa kwa undani zaidi, kwa sababu siku hizi kuna mtoto anazaliwa anakuwa mpaka anaenda kuolewa hajui sindano.
Ajui hata sindano imefananaje. Haijalishi umeenda form 5, form 6, lakini unatoka pale na kile kitu chako na vyuo vilikuwepo, unajiendeleza. Unakuta kuna watu wako vizuri kabisa wamefungua viwanda vyao kwa ile walichokisomea kule. Lakini sasa hivi nani mtoto utamwambia akashike sindano? Mtoto mwingine anamaliza mpaka chuo kikuu hajui kupika, hajui kuosha hiyo sahani, hajui kuosha ile. Kwa hiyo mi niseme pia wazazi nafikiri tunachangia.
Sana.
Mtoto akipelekwa sasa hivi unakuta tu mtoto anapelekwa zile shule za mnasema academic sijui nini
Boarding.
English
nini,
English medium
medium.
school bus, school bus, sisi hatukusoma mambo ya school mabasi ya njano, school bus na nini na nini.
Mabasi ya njano.
Sasa mtoto wako shuleni akichapwa tu nyumbani unaandamana shuleni, kesho mwalimu uko na yeye.
Unaandamana.
Sasa tukifikia level hiyo, ndio maana makundi sasa hivi ya barabarani, haijalishi tumetoka kwenye jamii gani, yani ya Kikristu, ya kipagani, ya Kiislamu, lakini wote tuna watoto wa staili hiyo, kwamba sisi wenyewe tumechangia kuharibu.
Sana.
Hatuwapi yale maadili yanayotakiwa. Mwalimu akifanya hivi kule shuleni, huku nyumbani unakuja kufanya tofauti. Wewe ukifanya hivi huku shuleni nafanya hivi, unategemea nini mwisho wa siku? Lazima tatizo, lazima mtoto ataangukia tu pua.
Tatizo.
Sasa basi, katika hilo hata ile keriariti yake huwezi kuitambua haraka, kwa sababu tayari mmeshamvuruga vile vile.
Kabisa.
Ana mambo yake yaliyo hapo. Kuna keriariti mbili, kuna ya kwake mwenyewe, kuna ya kule shuleni mwalimu anaiona, kuna ya mzazi nyumbani. Hebu niambie anasimamia wapi?
Ni mchanganyiko njia panda ana.
Yani yuko njia panda fulani hivi. Sasa yani kuna mwingine anafika mpaka sehemu ya mafundisho, yani nachojaribu kusema kwamba kuna tatizo la wazazi hapo katikati. Mtu anafika mafundisho ya komunyo ya kwanza hajayapata, anavuka darasa hili hajapata, anavuka darasa hili hajapata, mpaka anafika la saba hajayapata. Kisa na wenzake wote waliokuwa nao wote wamepata, wamemwacha.
Anasoma.
Anafika mahali anasema sitaki mafundisho. Na baba ni Mkristu, mama ni Mkristu, whether ni Mkatoliki si Mkatoliki, lakini ni Mkristu, sawa eh? Lakini nalo lizungumzia ni Mkatoliki mwenzetu. Mtoto anakuambia sitaki mafundisho, na ameshafika la saba tayari. Wale wengine wote wa nyuma, kumbuka, wamekomunika.
Kwa sababu ya vikwazo kumrudisha.
Sasa hapo unajaribu kujiuliza, hili tatizo limetokea kwa mzazi au kwa mtoto au kwa nani? Si mzazi hapo, ni mzazi.
Ni mzazi, kwa sababu haukusimama kwa nafasi yako kama mzazi,
Mzazi kwenye nafasi yake ya kusimama
Yes, na huo ni mfano hai kabisa nakuambia. Sasa hapo tunafanyaje kama sio mzazi? Ndio maana nasema wazazi wengine tunachangia wale watoto kuna nini?
kuwavuruga na kuwaharibu.
na kuharibu vipaji vyao.
Karibu. Sasa hapo sijui kipaji cha huyo mtoto kinaelekea wapi.
Hamna kipaji.
Wazazi na walezi tumekuwa tukilaumiwa mara kadhaa kwamba sisi ndio chanzo cha kuto kusimamia karama za watoto wetu ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna vipaji, kuna wito mbalimbali, kuna wito wa upadri, kuna wito wa utawa na kuna ndoa. Zote hizi ni wito.
Mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, lakini wazazi tumeshindwa kujua mapema na kuweza kusimamia vile ambavyo watoto wetu wanaviamini. Mpe mtoto wako nafasi, hakikisha na baada ya kumpa nafasi mwanao, ama wewe kama mlezi, mzazi, hakikisha pia unakisimamia kile ambacho mtoto anakiamini. Mpe nafasi kwanza ya achague kile anachokipenda, alafu wewe kazi yako ni kukijazia na pia kumshawishi katika kile cha kwako. Ukiona hashawishiki, basi acha asimamie kile anachokiamini. Mpe mtoto elimu na hakika hata isahau hata atakapokuwa mzee.
Mzee.
Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapate mapumziko mafupi kutoka kwa John Baptisti. Hawa ni wadhamini ambao wako hapa, hebu tupatie maneno mazuri. Hakika mtoto wako anahusika katika kupata elimu iliyokuwa bora na si bora elimu.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka hii ni Nyota ya Mwanamke, darasa huru mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake na wale wote ambao wanathamini mchango mwanamke. Mwanamke ni mzalishaji, mwezeshaji na mwanzilishi wa kila jambo. Tukirejea hapa kwenye miaka ya nyuma kidogo ambayo mlibahatika kusoma mama zetu, tunafeli wapi kama wazazi na walezi?
Kuna wazazi tunafeli kwa sababu zamani kulikuwa hamna wafanyakazi, tunaita ma house girl, kwa kurahisisha kazi za nyumbani. Alafu ukiangalia zamani hizo wakina mama wengi walikuwa sio waajiriwa, wako nyumbani.
Kwa nyumbani.
Kwa hiyo anakuwa yuko na watoto. Kwa hiyo mama ana nani mtoto wa kiume labda nioshe hizi mboga, wewe osha hiki, wewe songa ugali. Sasa hivi wamama wengi wanaenda kazini, wanafanya biashara, washindi nyumbani, hawana muda wa kukaa nyumbani na watoto. Unakuta house girl ndio anabeba zile kazi peke yake. Akimwambia mtoto wako nioshe hivi vyombo, anakuja anamwambia mama, dada ameniambia nioshe vyombo, wewe unashikana na dada. Nimekuajiri hapa, kwa nini uje mpe mwanangu kazi? Ni shida nyingine. Kumbe wewe unamharibu ule mtoto wako bila kujijua. Wakati huo hujijui, unamharibu. Sasa unapomwambia fua hizi nguo au nguo zako wewe mwenyewe fua, ni shida. Unakuta house girl mtoto mpaka miaka 10 hajui kufua ndawa yake peke yake. Anafua anaweka hapo house girl anafua, dada anafua. Kila kitu dada dada dada. Hiyo ni namba moja ambayo wamama tumechangia sana kuharibu watoto. Hiyo ya kupika, alafu mtoto yule sasa kule shuleni ile somo la sanaa tulikuwa tunafanya mapishi, shuleni tulikuwa tunapewa vikundi watano, nyie mnaunga mnatengeneza mchicha, nyie mnapika wali, wengine watano mnasonga ugali, mwalimu anapita na test anaonja, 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 mnapewa marks. Wangapi wamepika vizuri, kikundi gani kimefanya vizuri. Sasa hivi hilo somo sidhani kama lipo.
Hakuna.
Akirudi nyumbani ni yale yale. Shuleni hajapata ile somo la upishi, nyumbani hamna somo la upishi, akiambia mwenye viazi hapo analalamika na dada. Wewe si upo unalipa mpaka watoto wanadiriki kuambia mfanyakazi kwamba si unalipwa mshahara, kwani hapo unafanya nini? Kwani mimi nifanye? Kwa hiyo sasa mama naye unamrudi na mtoto, lakini madhara yake ndio haya tunayoyaona sasa hivi, watoto wetu wameharibika, hawajui chochote. Leo na kesho hata akiolewa ni shida kwa mume, hawezi kumhudumia mume, inakuwa ni matatizo. Tena sasa anaweza kumwambia mume mimi nasonga ugali, wewe unga mboga.
Atakaye kufika nyumbani mapema ndo anapika.
Ehe, hiyo ndio ndoa sasa hivi zilivyo. Ukichunguza, songa ugali, mimi naunga mboga. Atakaye kufika nyumbani mapema ndio hivyo. Mama mzee akifika mapema anamuogesha mtoto, mama naye anakuja nyuma. Kwa hiyo ndio maisha yaliyoko sasa hivi. Lakini sisi wazazi kuna mahali tumekosea sana. Tungeomba tu kwamba turudi nyuma na kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ili aweze kuturudisha kule nyuma wazazi wetu walikotulelea sisi ambao ni wazazi wa kipindi hicho. Tuweze kukuza watoto wetu ambao sasa ni wajukuu zetu wanakoelekea wapate yale maadili ambayo tuliotoka sisi.
Ndio nilikuwa naona wazo langu mtangazaji, tulikosea sana sana kabisa.
Tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana.
Ni kuomba tatizo la watoto wanalopata sasa hivi ni kutokana na wazazi.
Chanzo ni wazazi.
Usimlaumu, chanzo ni wazazi, kwa sababu usimlaumu mwalimu wala jamii.
Hata utandawazi tunausingizia.
Utandawazi tunausingizia.
Kwa sababu utandawazi ni nini mbele ya wewe mzazi na mlezi?
Mlezi ndani unakaa na mtoto wako Mzazi yuko tayari amnunulie mtoto nguo za kutosha za 100 na nini za, ila mama ikichafuka tupa huko kwenye dustbin, usifue, tupa huko, tupa huko.
Eti mama Mushi.
Kwa hiyo tunakuta mtoto analemaa, analemaa.
Ehe, mama Mushi.
Asante. Mimi ni kazi hapo wa mama, tuache ulimbukeni. Mi naona sisi ndio tatizo kubwa, tumekuwa na ulimbukeni kwamba tunaenda na wakati. Wakati upi tunaenda nao na tunaenda wapi na huu wakati? Tunaenda kama upepo sasa, kwa sababu pale ambapo hatutaki kuwafundisha watoto wetu maadili tuliofundishwa sisi, kwa mimi naona tunatengeneza mabomu ya huko mbeleni ambapo yatakapokuja kutulipukia yatatumaliza sisi wenyewe,
Ambaye atatulipukia sisi wenyewe.
Yameshalipuka.
yanakuja kutumaliza sisi wenyewe, kwa sababu sasa mtoto hajui chochote, lakini ukiangalia vizuri, yaani nashindwa sijui niliwekeje, tujielewe jamani.
Yamo.
Unamchukua msichana kutoka kijijini, anakuja nyumbani kwako, hajui kudeki. Kule kijijini kwako alikotoka hajui kudeki, lakini nitakazana naye mimi mpaka ajue hiyo tiles hapo, namna ya kujideki, kuisugua vizuri, kuifanya vizuri, arrangement ya nyumba, maua, pika hivi, tunakula hivi, usafi huko hivi, wageni tunawasevia hivi.
Itakata.
Njoo kwa watoto wangu hawajui. Kwa hiyo yule wa kijijini tunamuimarisha, ambapo ukija kuangalia ndio mke bora atakapokuja kuolewa.
Kwani kabisa.
Sasa huyu wa kwangu ambaye sikutaka sasa, kama mchangia mada alivyomaliza kwamba kila kitu afanye dada dada dada, sawa. Wa kwangu atabakiwa na vyeti, wa kijijini ndio yule wanakuambia wife material, anajua kupiga mzigo wote, akiajua familia, familia inanyoka hivi.
Yeah. Atapata kazi.
Sasa huyu mwenye vyeti mama, vivi vyeti haviliwi jamani,
Hata bajeti ya familia hajui kuipanga.
Hajui
hajui. Hata ukimwambia aende kwenda kununua nyanya ataleta yale maronyaronya, hajawahi kwenda, anaendaga house girl tu.
masalo.
Kwa hiyo mimi naona shida ni sisi wa mama, sijui niseme tunapapukia mambo au sijui niseme ndo huo ulimbukeni. Turudi kina mama, turudi tuwafundishe kama sisi tulivyofundishwa. Kifungo kikikatika ni wewe kumfata mama kuomba uzi na sindano, unatunga unashonea. Lakini sasa hivi watoto wetu wa sasa hivi, kizazi hiki tunasema cha ni 5G, imeshafika 5G sasa.
Kwenye 5 sasa.
Kifungo kikikatika yeye atavaa hivyo hivyo, mama ndo achukue. Na mama wa sasa hivi ni 3G sijui wao au ndo wako 4G wa mama wa sasa hivi.
Anampa house girl.
Wanakimbizana na watoto wao hapo kidogo.
Ehe.
Anampa house girl.
Atapewa usigeli, au usigeli yule yule aliotoka kijijini anajua kuishona. Kama sio hivyo, mama yuko tayari kifungo tu anapeleka kwa fundi. Sasa hapo wamama tujiulize, yani hapo ndo tunakuharibu.
Tunakufeli.
Shati la baba limekataa kifungo.
Hapo ndo tunakofeli jamani.
Baba anaenda nalo hivyo naye kazini, pote na hatujui alivaa nini, kaamkaje.
Wamama tunafeli hapo kuanzia hapo. Na halafu tunafeli sana, tunakazana sana kuwafanyia watoto wa kike kitchen party, wa kiume hawafanyiwi chochote. Sasa haya maisha, mmoja amefundishwa kwenye kitchen party ya siku moja, sijui masaa tu, mwingine hajaambiwa hata chochote, lakini wanatakiwa wakaishi pamoja. Hebu oneni hapo. Hapo kuna uwiano kweli? Hapo hatuko vizuri.
Haupo.
Yaani wamama kuna mahali tunafeli, ndio hapo. Hapo ndo tunakuanzia hapo. Mtoto wa kike anajua tu kucha ndefu, anajua kuvaa kiatu kizuri, skin tight yake iko wapi, mama unywele umetupiwaje. Sasa njoo kwenye kuwajibika, shughuli zote za mkabidhi nyumba tu kwa masaa au kwa siku, mwache hapo, hamna usigeli, hamna kitu. Kwa kweli
Usigele akiondoka unakuta kichaa.
Yeye anaenda kula chips za mtaani.
ye.
Yuko hapo.
Atafutwe house girl akiondoka, atafutwe deiwaka. Kwa nini?
Kabisa.
Deiwaka kwa nini? Kwa hiyo kwa kweli wa mama turudi kule kule. Watu wataona kama tunafanya mchezo, kwa nini turudi nyuma huko, umepitwa na wakati? Lakini hakuna kazi hizi za mikono jamani. Kwanza ni mazoezi pia kwa ajili ya afya zetu, lakini pia tunakuwa comfortable. Au sigeli akiondoka it's okay, maisha yanaendelea. Au sigeli yupo it's okay, maisha yanaendelea. Na watoto wako ni hivyo hivyo. Lakini sasa kama usigeli ataondoka anatakiwa deiwaka, hapana.
Changamoto na wakati mwingine kupitia hizi activities ambazo tunawapa watoto wetu, kazi za mikono zinasaidia pia kukuza na kuinua pia vipaji vya watoto wetu.
Kabisa.
Kwa sababu kuna watoto wengine kupitia kazi za mikono wanazofanya nyumbani za kila siku, unakuta mtu moja kwa moja anapenda tu kupenda.
Kitu fulani.
Unakuta kuna watu wengine wa kike anapenda jikoni.
Nini tufanye ili tuweze kuwasaidia basi watoto wetu tuweze kuwakuza katika kile ambacho wanakiamini? Mtu anarudi likizo, kuna kitu anakitamani, anakuambia ndio mzazi mlezi, hata kama vingine havihitaji hata kwamba labda pesa, lakini vinahitaji muda wako. Lakini wazazi mbona hatufanyi? Shida iko wapi? Tufanyaje sasa ili tuweze kuwasaidia wazazi wetu na wazazi wenzetu na walezi ili tuweze kuwasaidia watoto wetu katika kukuza na kuinua kile walichonacho? Tufanye nini sasa eti dada Yasinta, Malisa, tufanye nini?
Ndugu mtangazaji, kwa kukazia hayo yote mlio yasema, mimi niweze kusema tu mama ni mlezi, mama ni kila kitu, lakini mama at the same time ni mharibifu.
Mm. Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mama amechangia pia uharibifu wa watoto.
Mm.
Kwa yote tunayoyasema hapa ni kwamba hakuna mtu anayeenda kuharibu yule mtoto zaidi kuliko wewe ambaye ndiye analala na wewe, anaamka na wewe.
Mm.
Kule ni muda, ule muda wa mwalimu hatuwezi kusema kwamba anaharibikia shuleni wala nini.
Mm.
Malezi mengi na makuzi mengi yanatokea nyumbani. Sasa kama ulivyosema ndugu mtangazaji mwanzo kwamba sisi zamani tulifundishwa hakuna kazi ya mvulana wala msichana, na kweli mimi nimelelewa kwenye familia namna hiyo.
Mhm. Mm.
Kwetu kulikuwa kuna mvulana wala msichana, wote kama ni kupiga kazi kwa ng'ombe, wote kwa ng'ombe, kama kuchuma kahawa, kuchuma kahawa, kama sijui jikoni tunapangana zamu, leo ya jioni, leo ya Sinta, leo ya Pude, leo ya fulani, hivyo.
Mm.
Na wote wanajua kupika na ni wapishi wazuri na kila kitu vizuri.
Mm.
Kuna wakwenda kufua na kila kitu. Kwa hiyo kuna malalamiko, watu walizoea hivyo, ikawa inborn, iko kwenye damu.
Mm.
Kwa sababu pia malezi ya nani? Ya wazazi.
Mm.
Hapo ni wazazi, tunavyosema wamama ni waharibifu, sio wote. Kuna ambao wamekuja kuchangia, na niseme sio wote kwa zamani au nini, hiki kizazi cha sasa hivi cha 5G ndicho
Mm. Mm. The 5G.
5G.
kimekuja, na ukikiangalia kizazi cha 5G hata ndoa zao hazidumu.
Mm.
Ameolewa asubuhi, jioni hakuna ndoa.
Ameachika.
Ameolewa mwezi huu, mwezi ujao hakuna ndoa. Mwaka huu, mwaka unaokuja hakuna ndoa. Basi.
Na siku hizi ni fashion, unaona nani anaongoza kwa wanandoa nyingi.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, na tatizo limetokana na hiyo kwamba ni malezi waliokuwa nayo, ambayo sasa sisi wakina mama ndio tulitakiwa tuwe tumeyaangalia kwa kina, kama alivyosema mama hapo. Saa nyingine hatumshirikishi Mungu, tunaona kwamba kila kitu, ama ukisali sana unaonekana labda wewe sijui ndio out of fashion au out of nini, sielewi, lakini kumbe Mungu ndio kila kitu.
Mm.
Angalia nyumba pia zilizosimama na Mungu, hata familia zao ziko vizuri, hazina migogoro mingi.
Kabisa.
Kama upo ni ule wa kawaida, lakini hazina migogoro. Kwa hiyo hilo ni mojawapo. Sasa cha kufanya ni wakina mama turudi nyuma, tuone wapi tulikokosea. Hiki kizazi chetu tunachoendelea nacho ambao ni cha watoto wetu sasa hivi, tuambie hapo, yani tusione aibu kumface mtoto, kumwambia hapa sio, hapa sio, hapa sio, awe wa kike pia au wa kiume.
Mm.
Maanake tunavyosema kama alivyosema mchangia mada mwingine hapa, tunaacha sana wale wavulana nyuma.
Mm. Mm.
Kumbe mvulana pia ni mtoto wako, si ulimzaa wewe?
Kabisa eh.
Sasa kwa nini yeye aende na maadili mabovu alafu wewe unasema tu unamsimama na msichana? Tusimame na wote, wakae katika mstari ulionyooka.
Nyoka.
Ehe, hakuna cha ubaguzi wa kazi nyumbani, hata kama ameoa wasaidiane. Na hii swala la house girl ndilo linawachangia sana watoto wao kuharibika. Ndio maana unasikia sasa hivi kubakwa bakwa kwa watoto shuleni, wapi wapi, kwa sababu hawana muda na watoto wao.
Mm. Mm.
Wao wakirudi kila mtu na bize na simu na laptop na nini, kazi ni za house girl tu.
TV.
House girl hawezi kuangalia mtoto leo kafanyiwa nini shuleni, kafanyiwa nini, lakini tu devote muda kwa ajili ya watoto wetu.
Na wakati mwingine ukatili wa watoto unafanywa na watu tunaishi nao ndani, hata kupitia hao wa ndugu wa familia.
Ndio, ndio.
Hata kuna mahouse girl ambao tunaruhusu kulala na watoto wetu, lakini na wao pia wanahusika.
Yeah, tu devote muda kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia yetu. Hapo ndio tutakapovusha hiki kizazi kilichoko nyuma yetu.
Na watazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumehusiwa sana ili kukuza na kuinua kipaji cha mtoto wako. Hakikisha kwamba unampa muda. Toa muda wako wewe kama mzazi na mlezi, hakikisha unapata nafasi ya kuweza kujua mtoto wako anafanya nini, anapenda kitu gani. Ndio wewe una mawazo yako, ungependa mtoto wako ashiriki pale unapotaka wewe, lakini pia mpe priority yeye aweze kuchagua kile anachokipenda, alafu msupport kupitia kile ambacho anakipenda. Huenda akafanya jambo kubwa na baadaye akawa ni mtu fulani mkubwa na ukaja kufurahia matunda ya mtoto wako wewe kama mzazi na mlezi.
Ya kazi yake.
Tuwape watoto wetu sapoti ili mambo yao mazuri, tukimhusisha sana Mungu, kwa sababu bila Mungu hakuna kinachowezekana. Hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke kwa leo, tunatia nanga hapa. Tunashukuru sana wewe ambao unazidi kututumia maoni mbalimbali kuhusiana na kipindi hichi. Tunakushukuru sana, big up kwako. Till next time, naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa. Bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.